Shehe, najua hujazoea lakini jitahidi kusimama na mimi hapa. Hujazoea bwana. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdallah Mwingidi, ni fundi umeme ambaye nilitafutwa kuja kufanya kazi katika msikiti huu. Kiufupi tu labda niongee kwa yale tuliyoyakuta huko juu ya dari. Kuna asilimia kubwa ya waya ambazo zilikuwa zimekatwa, feni zilikuwa zimevutwa. Kwa hiyo nilivyoanza kazi nilianza kuzirudishia feni, tukazisogeza juu, tukafanya wiring upya. Kuna hizi switch hapa tumeweka switch, tulitegemea tuweke switch na box mpya, ina maana kuna switch zingine zimegongelewa misumari. Sasa tumeshindwa jinsi ya kutoa na inabidi hizi box na bado matengenezo yataendelea, na kwa kina mama kule ya hivyo hivyo. Ila kuna kitu ambacho kingine kipo nje ya uwezo wetu sisi mafundi, kipo katika upande wa TANESCO. Kwa ina maana hili swala jingine litaendelea kufuatiliwa. Ina maana dhumuni na lengo leo Jumapili ilikuwa tutakiwa tupate umeme na muuone kwamba unatumika na utaendelea kutumika, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo tumeshindwa kufanikisha hili swala. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nafikiri mmesikia vizuri uharibifu uliofanywa huo. Na hapa amegongelea misumari, sasa sijui ndio inakuwaje. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, leo hii tumeuzindua rasmi msikiti wetu kwa ajili ya ibada. Ninawaomba wale Waislamu wa maeneo ya karibu karibu, hata siku moja moja, swala za magharibi, isha, mnakuja kutoa nini kampani hapa msikitini. Lakini kwa nyinyi wazee na kamati, ala kulli hali, vyovyote mjue msikiti wenu huu hakuna udhuru, lazima mje mswali hapa, lazima mje mswali hapa. Na wale watu wa karibu karibu, siku moja moja tukuwa na sisi tunakuja kuabudu hapa, ili mradi msikiti uendelee kufanya kazi kama kawaida. Baada ya kusema.